Mtazamaji, densi ya isukuti ni densi ya kitamaduni inayoshabikiwa zaidi na jamii za Isukha na Idakho katika eneo la Uluyani Magharibi mwa Kenya. Je, densi hii huchezwa lini na ni nani hushiriki? Kwenye makala yetu kuhusu utamaduni tunaangazia ngoma ya isukuti.
Densi ni nguzo muhimu ya kueneza utamaduni na amani kati ya familia na jamii. Hutumika katika hafla nyingi na viwango vya maisha kama vile wakati wa kuzaliwa, tohara, harusi, mazishi, maadhimisho, kuapishwa, tamasha za kidini, hafla za michezo na karamu nyingine za umma.
Isukuti ni kazi, sio kitu ya kuchezea. Isukuti inafanya kama hauna bibi utapata bibi. Utakutana na msichana hajaoleka, lakini anaposikia tu ile mwito na kucheza, jinsi mwenzangu alivyosema, ngozi ya mburukenge ukiiwekea, ukicheza sauti inaenda mbali.
Densi ya isukuti inayochezwa miongoni mwa jamii za Isukha na Idakho huko magharibi ya nchi ni densi ya sherehe za kitamaduni ambayo huhusisha kupiga ngoma na kuimba.
Wakati wageni walifika, isukuti ilichezwa, ikachezwa, ikachezwa, na ile wakati ilikuwa inaitwa mwinuyu. Hawakuwa na jina kamili ya hiki chombo. So wakati isukuti ilikuwa inapigwa, walikuwa wana kwinu, yani ile kutingika ile ndio mwinuyu. Na ndio tulikuwa tunajua hata kabla. Wakati wale wazungu walicheza wakacheza, walikuja at final wakasema it is good. So kulingana na accent ya Mwisukha akasema wa baboli isukuti, yani wamesema isukuti.
Densi hiyo ilipatiwa jina kutokana na ngoma zinazotumiwa ambazo hutumiwa zikiwa tatu, moja kubwa, moja ya kadri na nyingine ndogo, na pia hutumiwa pamoja na pembe za swara na vipande vya chuma. Mwimbaji mmoja huongoza densi hiyo akiimba haya zinazowiana na mipigo ya ngoma na hatua za wachezaji densi waliopangwa kwa safu mbalimbali za wanaume na wanawake. Ngana na mmoja wa wachezaji densi hiyo Isutsi, isukuti inahusisha watu wa familia ndogo. Anasema kulingana na jamii ya Waisukha, isukuti inajumuisha awamu tatu.
Katika lugha yetu ya Kisukha, ile isukuti kubwa inaitwa isukuti esatsa, ambayo inafuata, ambayo ni mama kulangwa mutibo, na ile ndogo kabisa, the small drum, hiyo ndio inaitwa mutiti. Hii ni familia ya isukuti. Isukuti iko na extended family ambayo kuna zile rings, kuna ile horn na kuna shiriri. Kuna ishiriri. So hii ni extended family ya isukuti.
Vilevile wanapuliza honi ya eshiriri ambayo ni zana za muziki. Inatengenezwa kutokana na miti ya mukomari, murembe na mungoma na ngozi, lakini mukomari ndio mti unaopatikana kwa urahisi.
Inatengenezwa kwa miti aina mbalimbali. Kuna mkomari, kuna mung'oma na kuna murembe. Lakini mti ambao unapatikana kwa haraka sana ni mkomari.
Ngozi ya burukenge inatumika kufunika ngoma hiyo.
Hiyo ukaushi kwa moto, ni ngozi ambayo ni safi, sauti ambayo inatoka ni safi na watu wanaifurahia kwa sababu hiyo ndio ngozi ambayo inakubalika kwa isukuti.
Ya kutoka kwa maji hiyo, ukiangalia iko na matoatoa, iko na maritati. Hiyo ndio the specialist. Hii ni special skin ile wanatumia kwa kuweka kwa ngozi.
Huchezwa kwenye karamu ya kuzaliwa, harusi, wakati wa mavuno na karamu nyingine zinazojumuisha shiremba ambayo ni karamu ya wanaume pekee.
Isukuti imechezwa kwa sherehe mbalimbali. Isukuti imechezwa kwa mahari, isukuti imechezwa kwa maharambe, isukuti imechezwa katika campaigns, political campaigns, hata tukiwa na sherehe ya watoto, birthdays, bullfighting na hata ile occasion yenye ina furaha, Isukuti huchezwa pale.
Isukuti huunganisha watu na kuwaliwaza wakati wa huzuni.
Piga isukuti, unatuliza zile mioyo ambazo zilikuwa na huzuni, unawacha zikiwa ziko na furaha kidogo.
Isutsi anasema isukuti imemwezesha kujikimu kimaisha.
Katika nyumba, kusomesha watoto na mahitaji mbalimbali ambayo tunaweza kutumia.
Mimi ni mwenyeji wa kuzitengeneza na zimenifanya nimenunua shamba kwa hizi unapochonga market zinapopatikana.
Hata hivyo, densi isukuti kwa sasa inafifia. Wale ambao bado wana ngoma za isukuti ni wakongwe ambao wanakosa warithi wa kuwakabidhi ujuzi huo.
Wazazi wasifungie talanta ya watoto, wawache wafanye talanta, na katika talanta kuna malipo, watafika mbali.
Aidha, ukosefu wa pesa na vifaa vinavyohitajika umesababisha changamoto katika kuwamba ngoma hiyo.
Inafahamika densi ya isukuti. Je, mtazamaji, wewe pia unaweza jaribu dansi hiyo ama unaweza